Ahlan wa sahlan wa marhaba wabikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athman. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo nataka kuchukua nafasi hii, nafasi adhimu, nafasi nzuri na nafasi ya kipekee kwako wewe mtazamaji wangu. Iwe pale wewe ni wa YouTube, iwe ni wa TikTok, ni wa Instagram, ni wa Facebook, ni wa WhatsApp pia, maanake pia WhatsApp wako. Shabiki wangu mpendwa, nataka kuchukua nafasi hii siku hii ya leo kwa kukushukuru. Asante sana. Mimi nashukuru kwa sababu nyingi, kwa sababu ya sapoti yako ambayo umeniwekea, mapenzi yako ambayo unanipatia kama shabiki wangu muhimu. Yaani bila wewe, sijui ningekuwa wapi. Lakini nakushukuru sana na nasema asante. Nataka kutoa shukrani zangu kwa mashabiki zangu wote tangu mwaka wa 2022, tarehe 5. Nafikiria kama sijakosea, hiyo ndio siku ambayo mimi niliweza kujiunga na runinga ya Jambo, yani Jambo TV ambayo iko located in Kiambu County, Kikuyu constituency, on your way to Limuru, the highway to that highway ya Kikuyu Gikambura Kamango. It is in between Kamango and Gikambura. Tarehe 5 mwezi wa 11, hapana, tarehe 5 mwezi wa 9, kumradhi, manake ilikuwa after Ruto ile kupata ushindi, kisha mimi nikajiunga na runinga ya Jambo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2022, na ilikuwa nafasi nzuri. Nakumbuka vizuri hiyo siku nilikuja nikakaribishwa hapa na madam mmoja, wakati huo alikuwa acting manager, Madam Nyambu Alice, kama sijakosea. It's been a while and alitoka, watu walitoka toka, but again nataka kuwashukuru wote walionikaribisha wakati huo wa 2022, mwezi wa 9, tukafika 2023, tukafika 2024 and we are here 2025. The journey has not been easy. Haijakuwa rahisi kwa sababu katika hii tasnia mambo ni mengi, lakini huwa inahitaji subra, uvumilivu na ukakamavu katika kazi, na hilo najua tumeweza kulitimiza. Tulianzia pale kwenye lishe bora, ikawa nafunza watu umuhimu wa kula chakula bora, si kula chakula tu, lakini wale vyakula bora. Sana sana nilikuwa nazungumzia mambo ya matunda, umuhimu wa matunda, maanake wengine tunaona matunda huko hatujui manake. Kwa hivyo nikafanya hicho kipindi kwa muda sana, zaidi ya mwaka ama karibia mwaka hivi. Kisha tukatoka kwa lishe bora tukaja kwa mshauri mwerevu, ikawa nazungumzia magonjwa tofauti ambayo yanaathiri watu, wengine hawajui hata ni nini, lakini wanashangaa. Na mshauri mwerevu ilipik vizuri, nashukuru sana mashabiki wangu, manake nilikuwa namshikilia CEO James Mburu ambaye ndio mwenye hicho kipindi, lakini kwa wakati huo nikakichukua akanipatia na nikawa namshikilia, na natumai nilifanya kazi yangu vizuri. Na tukafika Tutaradadi. Tutaradadi ilikuwa show ya taarab. Tulikuwa tunarindima, tunaserebuka hapa kucheza nyimbo hizi za midundo ya kipwani. Na pia hiyo ilipata mashabiki sana. Asanteni sana kwa support yenu, maanake it was a very full support. The reactions kwa social media, messages, calls, actually it was a very much overwhelming. Thank you so much. Tukatoka huko, tukaingia kwa serious business, Jambo Asubuhi. Jambo Asubuhi, kama sijakosea, imemaliza mwaka na miezi kadhaa, inaelekea miaka 2 sasa. Manake safari ya Jambo Asubuhi pia tumeanza si jana na si juzi, lakini imekuwa safari ndefu, imekuwa safari nzuri, safari ya kujifunza mambo mengi. Kuanzia kule nilikoanza lishe bora, nazungumzia safari yangu ya Jambo TV. Haikuwa rahisi.
Manake mambo ni mengi, changamoto ni nyingi. Unajua katika hii tasnia kama nilivyosema, saa zingine una ripoti taarifa ya mauaji na nyingi huwa za mauaji. Kwa hivyo hizo ndio changamoto ziko katika hii safari. Lakini Jambo Asubuhi imegrow. Nashukuru sana mashabiki zangu wa Facebook. Kuna group ya WhatsApp ya mashabiki wananisupport, wanasupport runinga ya Jambo. Yani nataka kusema asante sana. Lakini wanasema wahenga, kila kilicho na mwanzo siku zote hakikosi mwisho. Hapa ndio ambapo huwa sipapendi sana, lakini sina budi. Manake safari yangu ya iliyoanza mwaka 2022 tarehe 5 mwezi wa 9 imekamilika. Hakuna mwanzo ambao hauna mwisho na hakuna mwisho ambao umekosa mwanzo. Lazima kulianzia mahali. Ndio maana nimeanza kuchukua pale nilipoanzia mpaka hapa nilipofika. Asanteni sana. Asanteni sana the CEO Jambo TV, the whole team Jambo TV, wenye niliwapata, wenye walikuja nikiwa kwa support. Hakuna mtu hajanisaidia kwa njia moja ama nyingine. Hata kama nilikupatia simu nikakwambia nipige picha, asante, manake ungekataa ningepigwa na nani? Hata kama nilikwambia niweke hii top hapa, manake nataka kuingia hewani, uifunge vizuri nisikie kama nasikia producer, thank you. Yani ulichangia katika hii safari kwa njia yoyote. Si lazima sijui wewe ulikuwa part ya my production team, sijui part. Bora tu hata kama yani kwa njia yoyote tumepishana kwa reception ya Jambo, tumepishana hapa kwa corridors za Jambo, kwa stairs za Jambo, bora wewe uko hapa na kushukuru sana. Yani thank you so much. Labda maneno hayatatosha, lakini roho yangu ina furaha na inashukuru kwa ule usaidizi ambao nimeupata katika familia ya runinga ya Jambo. Kuanzia Jay Mburu, yule mtu ambaye mnamuita wa vipawa vingi, wanasema yeye ni producer, yeye ni presenter. Actually, I don't know, but mimi kama yeye ni presenter, sijui mimi ningekuwa nafanya nini hapa. Na mimi producer wangu ni mwingine, sio Jay Mburu. Labda anaproducia watu wengine, sijui, but namshukuru sana maanake alinipatia nafasi, aliniamini na ndio maana nimefika hapa nilipofika. Najua kukaa mahali mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, uko hapo tu unafanya kazi vizuri. Maanake naipenda kazi yangu, na kwa sababu ya ushirikiano wa kila mmoja ambaye yuko hapa, the whole team, ndio maana nimekuwa hapa na nimegrow. Mimi mwenyewe najua nimegrow katika tasnia hii, yani nimekuwa sana, sio vile nilivyokuja. Najua mimi mwenyewe, najua nilikuja nikiwa vipi na sasa niko vipi, lakini hatimaye nasema asante sana. Mimi na rasmi natoka katika runinga hii ya Jambo, na nitakuwa nawaambia labda after one month ama after 2 weeks, after some time tu, si kitambo sana, so msichoke kungoja. Nitakuwa nawaambia kule ambako nitakuwa niko, lakini nawaomba muendelee kunifollow kwenye TikTok, kwenye wale mashabiki zangu wa TikTok, asanteni sana, kwenye Facebook na vile vile pia msisahau YouTube channel kama huja subscribe, pale kwa Salma Mzungu, Salma Athman, nenda tu ka subscribe, manake mambo mazuri yako, wanasema mbele inapendeza. Mbele huwa siku zote inapendeza, and I promise you kinachokuja kinafurahisha na kuridhisha zaidi. Kwa hivyo thank you so much. Can't believe naondoka, lakini wanasema lazima ufanye upige hatua ndio uweze kufanya jambo lingine. Manake hizi hatua kwenye maisha ndizo ambazo tunazihitaji. Kwa hivyo thank you so much. Namaste. Until we meet again. Nileteni tissue. Asante sana kwa kutazama. Hata kama niliwakosea pia mtanisamee, manake hata vyombo havikai mahali pamoja. Najaribu kuwa mzungu wa kuzuia machozi. Sio na wale wazungu wana nini, lakini machozi yana, that is what I'm trying. Sitaki kukua emotional. I'm avoiding that one, but kama nilikosea mtu, pole, nisamee.
Na kama ulinikosea, unafeel ulinikosea, mimi hata nimesahau na sijui. But what I know is sisi ni timu moja na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asanteni sana, asante kwa kutazama. Hadi siku nyingine. Kwa heri runinga ya Jambo na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel.